Hey doc, kindly I need a matmesh VIP tutorial. Niko na order, it's urgent, please. God bless you. Okay, this is how we make a VIP matmesh rug. But remember the video is 3 in 1, okay? So the first step, tunafunga uzi yetu kwenye, natumia kichana because kichana ukishafunga funga ni rahisi kukata kwa sababu unapitisha makati hapo katikati kiurahisi. Pima according to venye unapenda, unataka size gani kwa urefu wako. So I prefer kichana. Ukishamaliza kukatakata, unaanza kuchukua uzi moja moja ukicrochet kwa mat mesh. Unachukua kauzi kamoja, unavalisha kwa crochet, unaweka kwa mat mesh, unachukua hiyo uzi, unaivalisha katikati ya hiyo pin, unavuta inarudi nyuma and then inajilock. So bora umake sure umeweka katikati ya hiyo hook. So tunatumia latch hook for VIP tutorial. VIP mat mesh, by the mat, VIP mat mesh rug tunatumia latch hook, na bado kuna ile VIP ingine but iko the end of this video. So nakuomba kindly watch the whole video because the video is so helpful. It's 3 in 1. Hii ni design ya kutengeneza mat mesh rug. So iko combined three types of how to make the mat mesh rug, okay? So the first one tunaenda naonyesha hii ya kutumia na latch hook, unakatakata and then una crochet, unakatakata una crochet kwa mat mesh, okay? So this how we go. After umeshachora, umeweka malaini, umeweka boxes zako, so ni we unachukua uzi unajazilia hapo ndani. Bora umake sure umeweka hapo katikati so that ukirudisha shindano nyuma, aka ka hook kenyewe katajifunga tu. Weka tu hapo katikati ya hook, alafu uvute itarudi. So this is the results. Alafu kuna hii, so hii si VIP, hii ni ile ya kwenda haraka. Umepata client anataka mat mesh rug lakini mfuko wake uko chini kidogo na unataka kutengeneza ile kitu ya kwenda haraka, pia hii iko sawa. So tunatumia hii normal crochet number 3. This is not the VIP one, okay? So hii ni ile tunashona haraka haraka. Unaweza decide unashona mrefu mrefu ukirukaruka laini, au unaenda na laini ukikata fupi fupi. Ukimaliza tunafunga hapo mwisho. Remember, kuanza tunafunga, kumalizia tunafunga. So ukimaliza and then unakata, unakuja na makasi unakata. Ukishakata and the result is so wow, okay? So kukata it's optional. Ukimaliza unavuta hako and then kanatoka. So kukata ni optional. Ukitaka unaweza shona ya kukata na ukitaka usikate. So this is the result. Unaona hata wewe. So hii ya VIP 1 ya latch hook iko tofauti na hii normal crochet. So and here is the step 3. Sasa step 3 hii sasa tunatumia normal crochet number 3, but hii sasa pia ni VIP 1. So hii na ile ya kukatakata ukiweka kwa crochet, kwa nini, kwa mat mesh unakatakata ukicrochet iko same tu, hakuna different. Okay? So hii tunashona kama yenye tunashona kitambaa. Na msisahau kulike hii video guys, na waomba kwa unyenyekevu tafadhali. Imagine huwa nawaambia mlike hii video, mtu ana watch tu video na anaacha. Surely mtu amechukua, ameng'ang'ana kuchukua video, of course it's a helpful video, na mnaacha tu surely wapendwa. Zile mkuwe tuna roho ya huruma aki, na yani Mungu tu ashuke tu ndani yenyu aki, mlike tu aki, kama tu napenda Mungu aki, usiache Amani kama ameboeka. Naomba tu mlike. So tukimaliza tunakata, okay? So hii pia ni VIP. So hii ni ile VIP ya kwenda haraka haraka. Si mnajua Amani ni ule mtu huwa anawapeleka na rada, ni ule mtu sure. So iko hivyo. Hii ni ile na ile ya kucrochet hakuna tofauti, ni same kabisa. Unaona inakaa kama ile ulikuwa unaokota kamoja kamoja ukicrochet, unaokota kamoja ukicrochet, so hakuna different. So unaona hii inafanana kabisa, but sasa hiyo ingine ya normal crochet number 3 ndio inakaa bit different. Okay, so we decide. Msisahau kulike video by the way. Materials ziko available wenye wanataka na wenye wako interested nafunza for free, silipishi kufunza kutengeneza mats. Kama hujaelewa vizuri, hit my inbox 0793837581. Na hizi vitu ukivuta hazitoki kabisa, zote ziko neat, ziko tight, kitu iko sure, very very sure. Ukivuta haiwezi toka, ni kitu unatengeneza ikiwa sure.